Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu ambaye muda huu tupo katika darsa la Baharul Maarifa, tukiwa tayari kwa ajili ya kupokea taaluma, maarifa makubwa kutoka kwake Sayyid Dr. Sahibul Fakhama Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Alghazaliy. Nikwambie tu kwamba kwa wakati huu tukae mkao wa kula, mkao wa kupokea madini, kupokea taaluma isiyokuwa na kifani kwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyempa fursa hii. Siku zote mtu aliopewa, ndugu yangu, amepewa. Sisi ambao bado tufanye jitihada, na insha Allah Mungu akipenda, kwa juhudi zetu huenda tutachota mambo mengi kutoka kwake. Kumbuka tu kwamba watu wengi wanapopia kuwa na ilmu, lakini tunasahau kanuni na nguzo za msingi sana za kufikia daraja ya kuwa na ilmu. Moja katika kauli ambayo tunaambiwa, lan tanala alilma illa bisittati, hautaweza kupata ilmu ila kwa mambo sita. Miongoni mwa hayo, mpenzi mwanafunzi mwenzangu, miongoni mwa hayo mambo sita ni suhbatul muallim. Jambo la kwanza, miongoni mwa hayo, jilazimishe sana kuwa karibu na mwalimu. Uwe na mwalimu muda mwingi. Ukiwa na mwalimu muda mwingi, maana yake utaweza kupata ilmu. Na kuwa na mwalimu muda mwingi si tu kukaa naye hapa kama ambavyo sisi tuko naye, bali unaweza ukawa naye mwalimu hata kama uko Marekani, uko Uingereza, uko Kongo, uko nchi gani, popote ulipo unaweza kuwa na mwalimu kwa kufuatilia masomo haya mara kwa mara. Ukiwa unafuatilia ukawa una durusi, unamfata shekhe, maana yake uko naye shekhe. Kwa hiyo suhbatul muallim ni jambo muhimu sana ili uweze kufikia lengo la taaluma. Lakini pia miongoni mwa mambo lazima kuwe kuna kitu kinaitwa bulughat. Kuwe kuna muda wa kutosha, lakini pia kuwe kuna utayari wa kuweza kuingia ndani kumfata shekhe kwa kina kabisa, kumfuatilia khatwa bil khatwa shekhe. Yani hapo sasa utaweza kufika sehemu ukaipata elimu. Lakini bila kusahau tula zamani. Lazima muda uchukue muda, mpenzi mwanafunzi mwenzangu. Kawaida ni kwamba watu wengi wanataka ilmu leo na kesho, haiwezekani. Lazima kuna muda wa kutosha kidogo kusoma. Kwa hiyo tumfuate Sheikh Diwani, insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda tutafanikiwa. Lakini kuna hirsi pia, uwe na pupa ya kutaka kujua, jifunze, kuwa tayari kumfuatilia shekhe, pasi na shaka tutaweza kujifunza mazuri. Nyuma yangu utaona katika ubao kuna maandishi yameandikwa na chaki, na haya maandishi ni ishara ya kwamba hili ni darsa, ni mwendelezo wa darsa letu leo. Kama ilivyo ada na kawaida, Sheikh Yusuf Diwani, sasa hivi nikwambie tu kwamba darsa zimekuwa nyingi sana, lakini nifuatilia darsa utaona utofauti wa darsa ya Sheikh Diwani na darsa zingine. Darsa ya Sheikh Diwani utakuta ni miongoni mwa mtu pekee ambaye anaweza akawa akidarsisha masomo katika mzunguko ufuatao. Tunasoma humu nahau, tunasoma humu sarfa, tunasoma balagha, tunasoma mantiq, tunasoma usul fiqh, tunasoma mustalahul hadith, tunasoma ulumul Qur'ani wa ila ma dhalika min alfunun. Ni mwalimu pekee kati ya walimu wengi ambao walikuwepo ambaye anaweza kuendesha darsa hizi, na ili uamini, fuatilia. Fuatilia, utajua kwamba ni Mwenyezi Mungu amewekeza jambo kubwa kwa Sheikh Yusuf Diwani. Leo tunasoma somo gani? Hapa utaona katika kichwa cha habari pameandikwa aksamu ad-dilalati. Hii inakufundisha nini au ina maana gani? Aksamu dilala ni miongoni mwa masomo ambayo yanapatikana katika fani inayoitwa al-mantiq. Hapa leo tunasoma fani ya mantiq, kitabu ambacho kinasomeshwa na shekhe leo. Mantiki ina vitabu vingi sana, lakini shekhe anatufundisha Khulasatu al-Mantiq, kitabu ambacho kimeandikwa Dr. Abdul Hadi Al-Fadili, ndiyo ambaye atatufikisha katika kuifahamu fani hii ya sarfa. Pasi na shaka fani ya mantiq. Pasi na shaka muda huu jiandae, nataka nimuinue Sayyidi Dr. Sheikh Yusuf Diwani aje atufundishe aksamu dilala. Tulisoma Masomo, tukamjua dalu, tukamjua madlulu alayhi, tukajua na adilala. Sasa shekhe anatufundisha leo aksamu adilala, mgawanyiko wa hizi dilala, dalili hizi zina mgawanyiko mingapi na zinakuwaje? Karibu twende tumfuate shekhe. Kamata kalamu, kamata kitabu kama unacho, tupate faida. Sayyid Dr. Mwalimu wa walimu Sheikh Yusuf Diwan, karibu inshallah, tafadhal uweze kutupa fani ya mantiq. Naam, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, baada ya masiku kadhaa kuwa hatujaonekana katika darsa, sasa tumerejea tena. Lakini tukufahamishe tu ndugu yangu, ni kwa sababu ya majukumu mengi sana ya hapa na pale. Pia kameraman wetu alikuwa kidogo na shida kidogo, kamera yetu ilikuwa na tatizo kidogo, lakini kadhalika vile vile na hali ya kiafya kwetu sisi haikuwa nzuri sana. Lakini alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumerudi tena kwa mara nyingine na tunaendelea na darsa zetu hapa katika grupu lako la Yanabiul Maarifa, ambapo kwa sasa inasemekana iitwe Bahru al-Maarifa.
Taban.
Ikhwani, ndugu zangu, ila yafahamike haya ni matunda bora kabisa kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma, Ujiji, Tanzania, chini ya Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya kafala ya kiilmi, kwa maana malezi ya kiilmu kutoka kwa Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Allah awape umri mrefu wenye kheri, salama na mafanikio, kwa sababu wao wametupa sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tunaendelea na darsa yetu katika fani ya mantiq, na kama ilivyo kawaida kitabu tunachosoma ni Khulasatul Mantiq kilichoandikwa na Dr. Abdul Hadi Al-Fadli, Allah amjaze kila aina ya kheri. Ndugu zangu, tunaendelea katika darsa yetu katika fani ya mantiq, katika darsa ya ad-dilala. Tulisema katika darsa iliyopita ad-dilala hiya ma yujib idraki shay'in bisababi idraki shay'in mulazimin la. Tunasema dilala ni kitu ambacho kinacholazimisha wewe kukijua kitu kwa sababu ya uwepo wa kitu kinacholazimisha wewe kujua kitu katika utaratibu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tukaona katika dilala hizi zimegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Kuna kitu kinachoitwa addalu, na kuna kitu kinachoitwa almadlulu alaihi, na kuna kitu kinachoitwa addilala. Sasa tulisoma katika darsa iliyopita aqsamu dilala, kwa maana migawanyo ya addilala. Tukasoma addilalatu alaqliyatu lafdhiya, kisha tukasoma addilalatu alaqliyatu ghairu lafdhiya, kisha tukasoma addilalatu tabiiyatu lafdhiya. Hapa ndipo tulipoishia katika darsa letu lililopita. Lakini leo tunaanza katika addilalatu tabiiyatu ghairu lafdhiya, yaani we mwanadamu, na tunasoma haya kwa maana ili uweze kuifasiri vizuri Qur'ani na uweze kuifasiri vizuri hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ili tunapoyaendea masala ya kihukumu, masala ya kisheria, basi tuwe katika dhauin sahihin, kwa maana katika mwangaza ulio sahihi biidhnillah. Tunaposema ad-dilalatu tabiiyatu ghairu lafdhiya, maana yake kuna dalili za kawaida lakini haziambatani na maneno. Hizi pia zimejazana sana katika aya na zimejazana sana katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Wala yaqiluha Illa man qaraa hadha alfan, hakuna anaweza kufahamu hayo ila yule ambaye atakayeisoma kwa kuzingatia fani hii ya mantiki. Na hapa huwezi kudanganywa, huwezi kuongopewa, huwezi kuvurugwa vurugwa, lazima utakuwa ni mtu mwenye macho yanayoona katika masala ya kiilmu biidhnillah. Tunaposema ad-dilalatu tabiiyatu ghairu lafdhiya, maana yake dalili za kawaida lakini haziambatani na maneno. Mathal, mfano dilalatu sur'ati harakati nabidhi, mfano utapoona dalili ya wepesi wa mapigo ya moyo. Mfano mtu ikawa mapigo yake ya moyo yanapiga sana, yanakwenda kasi sana, kwa kanuni ya kawaida bila kuuliza utajua nini? Ala wujudi lhumma, ya kwamba huyu mtu inawezekana ana homa, ndio maana mapigo yanakwenda mbio. Hii katika taaluma ya ilmu ya mantiq tunaita ad-dilalatu tabiiyatu ghairu lafdhiya, ni dalili ya kawaida isiyoambatana na maneno. Kwa hiyo ukiwa unajua fani hii, mambo mengi sana unaweza kuyafahamu kwa ufasaha wa hali ya aina yake. Ad-dilalatu at-tabiiyatu ghairu lafdhiya, mathalu dilalatu sur'ati harakati an-nabidhi ala wujudi al-humma, mfano wake ni kwamba dalili za kwenda kasi kwa mapigo ya moyo. Hii ni dalili ya kujua huyu mwenye mapigo ya moyo yanayokwenda kasi inawezekana ana maradhi ya homa. Ad-dilalatu at-tabiiyatu ghairu lafdhiya, na haya tutayaona katika hadithi na katika aya wakati tutapoanza kuchambua masala haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ad-dilalatu alwad'iyatu ghairu lafdhiya, kuna dalili ya kimaweko ambayo ghairu lafdhiya, haiambatani na maneno. Yani kuna mazingira fulani, dalili ya kimazingira isiyoambatana na maneno. Pia hivi ni vitu vimejazana sana katika aya na vipo kwa wingi sana katika Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Manake ad-dilalatu alwad'iyatu ghairu lafdhiya, dalili za kimazingira ambazo haziambatani na maneno. Mathalan, mfano sema dilalat isharati sayr, kwa maana dalili ya ishara ya utembeaji alkahrubaiya wa umeme ala alitijah, katika utendaji wake. Mathalan, unabonyeza zir switch, alafu wakati huo feni ikawaka. Hii ni dalili ya kwamba umeme upo. Kitaalamu katika ilmu ya mantiq tunaita ad-dilalatu alwad'iyatu ghairu lafdhiya, ni dalili ya kimazingira isiyoambatana na maneno katika mazingira kama haya. Ndio maana unaweza kusema hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa mama zenu. Maana yake ni nini? Hapa lazima kuingia ad-dilalatu alwad'iyatu ghairu lafdhiya. Maana yake mmeharamishiwa mama zenu kufanya nini? Kuwaingilia. Ad-dilalatu alwad'iyatu ghairu lafdhiya ni dalili ya kimazingira isiyotamkwa katika hali za namna hiyo. Ndio maana tunasema ili wewe uwe ni mtu mzuri katika Qur'an na uwe mtu mzuri katika maneno ya Mtume Muhammadin, lazima uwe na fani hizi. Hapa utakwenda vizuri, na hata wale wa tafsiri ya usinibaini utaona hapo wanapakimbia sana, kwa sababu wanajua ukweli upo katika madude haya. Lakini kadhalika dilalatu alwad'iyatu lafdhiya, kuna dalili ya kimazingira, lakini hii sasa yenyewe inataka maneno. Yapo, ipo dalili ya kimazingira isiyotaka maneno, adilalatu alwad'iyatu ghairu lafdhiya. Ipo dalili ya kimazingira isiyotaka maneno, na kuna adilalatu alwad'iyatu lafdhiya, na kuna dalili ya kimazingira ambayo inataka yapatikane maneno. Mathal, mfano dilalatul alfadh, dalili ya maneno ala maaniha, maneno yanapokuja kwa maana yake halisi. Hii tunaita adilalatu lafdhiyatu, adilalatu alwad'iyatu allafdhiya, ni dalili ya mazingira lakini inayokwenda sambamba na maneno. Mfano ukisema qalamun, yani kadilalati lafdhi qalam, kama vile dalili ya neno qalam ala maana, Likija katika maana ya kalamu kweli, ukisema tu kalamu itajichora katika akili yako kwamba ni kitu fulani kina kazi fulani. Ukisema nyumba itajichora katika akili yako kwamba ni kitu fulani kipo katika mazingira fulani, katika hali za namna hiyo. Hii ndio tunaita ad-dilalatul wad'iyatul lafdhiya, ni dalili ya kimazingira inayotaka maneno ili kufasiri kile ambacho kinachokusudiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaweza kusema walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabil. Hapa kuna ad-dilalatu alwad'iyatu allafdhiya, kuna dalili ambayo tunaita ya kimazingira inayotamka katika hali za namna hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo nyumba maalum, nyumba ambayo kwa Waislamu inatakiwa waende wakahiji katika nyumba hiyo. Ukisema tu hivyo utaona inajichora katika akili yako, nyumba hiyo ipo mahala fulani, mazingira yake yapo kadha. Katika hali za namna hiyo tunasema ad-dilalatu alwad'iyatu al-lafdhiya ni dalili ya matamshi ambayo yani ya mazingira ambayo yanataka patamkwe maneno. Ikhwani, ndugu zangu, katika mazingira haya sasa, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni fani ya mantiki katika hali za aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose kufuatilia katika darsa zetu zijazo, mazuri na matamu yanakuja biidhnillah. Darsa zitaendelea mpaka mwisho wa uhai wetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi nikwambie mwanafunzi mwenzangu, tumepata faida kubwa. Shekhe amechambua fani ya mantiki katika mtindo wa aina yake. Bila shaka lazima utakuwa umeelewa, na kama hujaelewa wewe basi fahamu kwamba hauko makini. Jitahidi kuwa makini zaidi. Hili somo ni somo gumu sana, lakini shekhe anajitahidi kulichambua katika mifano iliyokuwa wazi ili wewe uweze kufahamu. Kumbuka maneno ya Imamu Shafi'i, maneno ya Imamu Ali, niyatumie Ali kwanza kabla ya Shafi'i. Sayyidina Ali amesema, akasema, in kunta dha ilmin walam takun amila fa anta kadhi na'al wa laysa lahu rijl. Anasema ukiwa una elimu halafu hauitumikii elimu yako, hauifanyi kazi elimu yako, basi wewe ni sawasawa na mtu ana kiatu lakini hana mguu. Kwa lugha nyepesi ni kama anakwambia ni mtu wa hovyo, kwa sababu ni huna faida. Kiatu ulichokuwa nacho hakina faida, sababu ili uvae kiatu lazima uvae katika mguu. Kiatu hakivaliwi kichwani, ni katika mguu. Mguu wenyewe haupo, maana yake sasa kuna faida gani ya kiatu chako? Kwa lugha nyepesi inamaanisha kwamba Sheikh Diwani ni miongoni mwa watu ambao yeye ana taaluma, lakini pia na yeye taaluma yake anaifanyia kazi. Hii ilikuwa ni fani ya mantiki. Leo sina hoja, lakini nitaongeza kidogo tu, nitamuuliza Sheikh sehemu ndogo kwa faida yako. Hapa kuna dilala ya namba 5 hii, adilalatu wad'iyya ghairu lafdhiyya, mathalu dilalatu isharatin sayr alkahrubaiya ala ittijah.
كهرباء السير الكهربائية.
Kwa kawaida dalili hii Sheikh ametufundisha kwamba inaonesha ni dalili ya maweko isiyokuwa ya lafdhi, yani ya mazingira, si ndivyo?
صحيح
Isiyokuwa ya matamshi. Tunapowasha umeme, unawasha swichi moja kwa moja, taa linawaka, linaonesha uwezo wa spidi ya umeme katika hali kama hiyo. Kwa lugha hii basi, Sheikh tutampa nafasi ya kumwomba atatuangalizia baadhi ya aya ambazo zinafanya kazi katika mazingira hayo.
صحيح
Allah amezungumza ni sari'ul hisab, ina maana hii sari'u hii imekaaje hapo, kuna nini katika sari'ul hisab? Na hapa tunaona kuna sairi hapa
صحيح. دلالة الوضعية غير اللفظية.
Kwa hiyo inshallah hayo ni mambo ambayo Shekhe katika darasa letu ila mantiki nitaomba utuwekee na vipande vya aya, hadithi, ili tupate kuona dilala hizi katika masala ya wazi kabisa biaunillahi alkarim.
صحيح إن شاء الله.
Nikupongeze Saidi, nikuombe kila la kheri, Mwenyezi Mungu akubariki.
طيب، آمين
Endelea kutupa taaluma, tuko tayari kusoma.
إن شاء الله.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.